Naam, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii leo bwana inamhusu HARMONIZE Konde Boy. Bwana HARMONIZE bwana ameamua aweke mambo wazi. Konde Boy bwana ameamua aweke mambo wazi kabisa na mchane Diamond Platnumz, kwa sababu Diamond bwana amekuwa ni mtu ambaye amekuwa akijitamba sana, hususan amekuwa akijitamba mbele ya Konde Boy kuhusiana na the way ambavyo yeye anavyoperform au kazi zake zinavyofanya vizuri kuhusiana na hizi issue ambazo zimekuwa zikiendelea huko mitandaoni. Mara nyingi sana Diamond amekuwa akidai kwamba wimbo wake hususan wimbo ambao ameutoa mwaka huu hapo unakwenda kwa jina la Shuu, anadai kwamba ndo wimbo ambao unafanya vizuri zaidi Afrika na hata kimataifa. Unaona bwana, kitu ambacho HARMONIZE amekuwa akipingana naye vikali sana. Wakati Diamond anajisifia kuhusiana na wimbo wake huo, huku pia HARMONIZE amekuwa akimpiga vijembe kwamba anachozungumza si kweli, ni vitu ambavyo ni imaginary things, yani ni vitu ambavyo anavifikiria yeye kwenye kichwa chake, anadhania na kuviamini, anadhania kwamba ndivyo hivyo mambo yalivyo. Sasa kwa mujibu wa Konde Boy siku hii ya leo bwana ameamua kuposti kitu kingine kipya kabisa, ukizingatia kwamba hii ni Novemba, yani inamaanisha kwamba Oktoba imeshakwisha, yani mwezi Oktoba umeisha. Sasa huu hapa ni mwezi Novemba, na kama ilivyokuwa ada ni kwamba kila baada ya mwezi kuisha huaga kuna listi za takwimu ambavyo baadhi ya ngoma ambazo zimefanya vizuri huaga kuna kuaga na takwimu au data huaga zinatoka kwamba kwa mwezi uliopita bwana ngoma hii na hii na hii zimefanya vizuri katika engo fulani, msanii huyu amefanya vizuri katika engo fulani na vitu vingine kama hivyo, kama the way ambavyo tumekuwa tukifanya na tumekuwa tukikuletea hizo habari hapa hapa Trend TV. Sasa this time around ni kwamba ngoma ya HARMONIZE Konde Boy bwana imekuwa ni moja kati ya ngoma ambazo zinaendelea kufanya vizuri. Nazungumzia ngoma yake ya Single Again, ngoma ambayo imetoka tokea Februari mwaka huu hapa 2023. Tokea Februari mpaka leo hii ngoma ya Single Again bado inafanya vizuri na imeingia back to back, yani ndani ya miezi kama minne hivi mfululizo ngoma hii imeingia katika top viral hits, top 20 ya viral hits Africa. Hii ni listi ambayo inaonyesha ngoma 20 ambazo zimekuwa zimeenda viral Afrika nzima. Umeona ngoma 20 ambazo zimeenda viral Afrika nzima. Sasa katika hii listi ni kwamba hii ni mara ya 4 sasa hivi na ripoti kuhusiana na hii issue. Ngoma hii iliingia ikiwa namba 10, ikaja mwezi uliofuata ikawa namba 11 and then ikarudi tena ikawa namba 10 miezi mitatu iliyopita. Hiyo nakupa hizo ndo takwimu the way ambavyo zilivyokuwa. Sasa basi kwa vile ngoma ilikuwa imeingia katika namba 10 ya katika hizi top 20, yani katika ngoma 20 yenyewe ilikuwa imekamata nafasi ya 10. Ngoma ya Single Again ya HARMONIZE Konde Boy ilikamata namba 10 kwa mwezi uliopita. Sasa kwa mwezi Oktoba ni kwamba mwezi umeisha na takwimu zimefanyika, ni kwamba ngoma hiyo unaweza kadhania kwamba labda imetoka katika hiyo list. Hapana, ngoma ndo kwanza inazidi kufanya vizuri na inazidi kupanda, kwa sababu unaweza kadhania kwamba labda ilikuwa namba 10 itashuka, labda itaenda namba 20, 18 na kuendelea. Hapana, hii ngoma imekamata namba 6 sasa hivi katika top 20 viral hits kwenye upande wa Spotify Africa. Unaona bwana, ngoma ya HARMONIZE imekamata namba 6 sasa hivi. Ukizungumzia ngoma bora Afrika kwa mwezi uliopita Oktoba, basi ngoma ya HARMONIZE ya Single Again ni ngoma ya 6. Umeelewa? Balaa hilo. Yaani ngoma ndo kwanza inazidi kufanya vizuri. Na hapa ni kukutajia ngoma hizi 20 ni kwamba kuna ngoma ya Mohbad imekamata namba 20 inaitwa Feel Good. Kuna ngoma inaitwa Godsin. Godsin hii ya Oliver the Boy imekamata namba 19. Kuna ngoma inaitwa Butter My Bread ya DJ Zaino, ya Zaino imekamata namba 18. Namba 17 ni ngoma ya Davido inaitwa Feel. Namba 16 ni ngoma inaitwa Kavalungu, hii ni ya Obza the DJ. Alafu ngoma namba 15 inaitwa Walking Dead ya Ayox. Ngoma namba 14 inaitwa Lonely at the Top ya Asake. Ngoma namba 13 inaitwa Terminator ya King Promise. Ngoma namba 12 inaitwa Ngozi ya Kayon na Ayra Starr. Ngoma namba 11 inaitwa Ole ya Queen Mandy. Ngoma namba 10 ni Barbie ya JD Alexis. Ngoma namba 9 ni ngoma inaitwa City Boys ya Burna Boy. Ngoma namba 8 ni ngoma inaitwa Believe Me ya John Drille, na ngoma namba 7 ni ngoma inaitwa Jaga Jaga ya Victory pamoja na Baby Boy AV, na ngoma namba 6 ni ngoma ya HARMONIZE inaitwa Single Again. Umeona bwana, ngoma namba 6 viral hits za Africa, ngoma namba 6 ni ngoma ya HARMONIZE inaitwa Single Again.
Umeona bwana. Haya, ngoma namba 5 ni ngoma ya Baby Sun Tyler ICU, inaitwa Dali. Nadhani unaijua ile Dali nana. Hii ndio imekamata namba 5. Ngoma inaitwa Water. Hii ni ngoma ya Tyler imekamata namba 4. Ngoma namba 3 ni ngoma inaitwa Asiwaju ya Ruger imekamata namba 3. Namba 2 ni ngoma inaitwa Like Ice Spice ya Blaqbonez. Namba 1 ni ngoma inaitwa You Are Hired ya Ayra Starr. Umeona balaa hilo bwana. So hivyo ndivyo ambavyo ngoma ya HARMONIZE bado inaendelea kufanya poa hapa Afrika kwenye upande wa Spotify. Na of course kama ulikuwa hujui bwana, ni kwamba Spotify bwana ni mtandao ambao hapa Tanzania hautumiki sana, which means kwamba ukiona kama ngoma imeingia katika hii list au imekuwa ngoma bora kwenye upande wa Spotify, ujue kabisa kwamba huyo msanii ngoma yake imefanya vizuri sana nje, which means kwamba huyo msanii ana mashabiki wengi zaidi nje ya nchi ya Tanzania, kwa sababu Spotify hapa Bongo watu sio wengi wanaoitumia. Umeelewa eh? So hii inadhihirisha kabisa wazi kwamba HARMONIZE bwana ni msanii ambaye huko nje ana watu ambao wanamsapoti vilivyo. Umeona bwana, na watu hapa wamekuja wameweka comment zao hapa, na hii ni kama vile, ni kama nilivyokuambia kwamba hii ni kama record, yani HARMONIZE kuingia katika hii list. Hatujawahi kuingizaga ngoma huku, yani hapa Watanzania hatujawahi kabisa kupenya katika hii list, lakini kwa mara ya kwanza kabisa HARMONIZE Konde Boy na wimbo wake wa Single Again amepata hiyo fursa, which means kwamba ana represent the whole country, the whole nation. Yani anawakilisha Tanzania nzima. Naelewa, na hii ni mara ya 4 mfululizo. Haya, ngoja tucheki hapa comment hapa. Kuna mtu hapa anasema kwamba kiukweli HARMONIZE ndiye msanii pekee Afrika Mashariki kufanya miujiza hii. Kwa mtu hapa anaitwa Kado Shai TZ amesema kwamba bwana, nione mtu analinganisha Single Again na nyimbo yake inayoishia chumbani kwao. Ala. Kwa mtu anasema bwana, we are still here for good 2 years. Huyu anaitwa Musa Cars Guy ameandika hivyo akiwa anamaanisha kwamba bwana, hii nafasi tutaishikilia kwa muda hata wa miaka 2. Haya, kwa mtu anasema bwana, tunakubali sana kitu ambacho anakifanya. Wasanii watu wengine nao pia media tofauti tofauti zisupport hili swala, wa post hii, mbona wanaichunia? Wanaitwa Amir Timba. Ya, hiki ni kitu ambacho kiukweli ilitakiwa Watanzania wote au wadau wote wa Bongo Flava wajivunie kitendo cha HARMONIZE au HARMONIZE kufanya mambo kama haya. Naelewa? Yaani ni kitu very special, ni kitu ambacho kweli wabongo ilitakiwa wajivunie hili swala kwamba Konde kweli amefanya jambo zito. Lakini ukipita huko mitandaoni utakuta ni media chache sana zimeposti kuhusiana na hii issue. Kwa hiyo ni kitu ambacho watu wengi sana hawajapendezwa nacho, wanasema kwamba kwa nini hizi media nyingine hawamsupport au hawampongezi msanii kwa sababu anastahili kupongezwa kwa hiki kitu ambacho amekifanya. Ni mwezi wa 4 mfululizo ameingia katika top 20 viral hits Afrika, na sio kwamba anashuka, anazidi kupanda. Ni kitu ambacho of course lazima umpe credit zake, au kama watoto wa mjini sasa hivi wanavyosema lazima umpe maua yake HARMONIZE Konde Boy. Ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.